Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Karibu tena mpenzi mtazamaji siku ya leo tunapoanza na Bwana, na umechagua vyema kwa ajili ya kusikiliza na kutazama katika chaneli hii, kwa sababu tuna masomo kila siku ya kuendelea kukufanikisha wewe kukuunganisha na Kristo. Na hivyo katika siku ya leo tuna somo zuri sana ambalo tunatamani tushirikishane, linasema pumziko la Mkristo. Pumziko la Mkristo, ikiwa ni Januari 29 huu mwaka wa 2021. Na katika fungu elekezi la siku ya leo ni kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 29 ambayo inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Pumziko la Mkristo. Hii ni pumziko gani hili ambalo limenenwa hapa katika somo letu hili la leo? Na katika somo letu tunapata kisa kidogo sana ambacho kimeelezwa na mwandishi wetu wa somo letu hili, ambaye alikuwa anawashauri wadada wawili ambaye walikuwa wanaitwa Adie, mwingine anaitwa May Walling, ambaye hasa hawa walikuwa wameenda kutunzwa na mama huyu, walikuwa wameonekana kama mabinti zake. Na hivyo akaanza kuwashauri, akawa anawashauri kwa ajili ya kuendelea kumtukuza Kristo. Anawashauri na katika ushauri wake ulikuwa ukijikita katika kupata pumziko la Mkristo na kuambia kwamba waweze kujitahidi kutunza sheria ya Mungu, kuweza kunyenyekea na kuweza kufanya maombi hapa na pale. Na kwa sababu walikuwa wanawake, anajitahidi kuwashauri kwamba waweze kuwa na busara na kwa ajili ya kwenda kujenga pia tabia, hasa tabia hii ya Kristo. Na nikwambie tu ya kwamba alikuwa anawashauri hawa, lakini siku ya leo na katika tunapoendelea kujifunza somo hili, tukajifunza katika maisha yetu tuweze kupata pumziko la Kristo. Namna gani tutakavyoweza kupata pumziko hili la Kristo? Fungu letu elekezi limesema tuweze kujitia nira yake. Nira ya nani hii? Ni nira ya Kristo. Nasema kwamba kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwangu. Tutakapojitia nira ya Kristo, yani kama kamba hivi, yani kama ambao tutakuwa tumefungwa sisi, hiyo hiyo iwe ndio umetuunganisha pamoja na Kristo, hakika tutaweza kuwa wapole na wanyenyekevu, ambapo tutapata raha nafsini mwetu. Lakini kwamba kumbe hili pumziko ambalo linamaanisha hapo pumziko la Mkristo ni pumziko la kupata raha nafsini mwetu. Mungu hajatuumba kwamba tuweze kuteseka, bali Mungu ametuumba, na Yesu alivyokuja hapa duniani akatuambia kwamba tuweze kuungana na yeye kusudi tuweze kupata farijiko la pekee, tuweze kupata pumziko siku kwa siku. Sema tu shetani ndio huwa anatamani kutuyumbisha na kutupatia mifadhaiko mingi, lakini siku ya leo nakupendekezea kwamba hebu jitie nira ya Kristo, kwa sababu utakuwa mnyenyekevu, utakuwa mpole. Kama umekuwa mbishi kwa muda mwingi, kama umekuwa na kiburi kwa muda mwingi, jitie nira ya Kristo ukapate pumziko la kweli la Kristo. Wakristo wote ambao wapo chini wanakubali kunyenyekeza kwa Mungu wanapata pumziko la pekee. Na siku ya leo dhamiria kuweza kuingia kwa Yesu Kristo na kupata hii fursa pekee ambayo ni raha ya milele na milele. Japokuwa tupo katika dunia yenye dhambi, lakini tunaweza tukapata farijiko la pekee sana. Na maneno ya mwisho ndio haya: usio mwepesi wa kusema, bali mwenye staha, kamwe usijisifu, bali fikiri kidogo na kidogo kuhusu nafsi, na kusema kidogo kuhusu nafsi, na kumtwika Yesu mizigo yako yote. Bwana na akusaidie kupata uzima wa milele. Yote haya tunayafanya kwa ajili ya kupata uzima wa milele. Usiwe unajisifusifu. Unapohitaji kupata pumziko hili, usijisifu. Utakapojisifu, utakapopata Pata furaha ambao watakusifu wenzako. Hiyo ni furaha ya muda mfupi tu, lakini furaha ya kweli, pumziko la pekee ni pumziko ambalo utalipata kutoka kwa Yesu Kristo. Barikiwe sana na karibu sana pia siku ya kesho kwa ajili ya kuungana nasi katika Kuanza na Bwana. Barikiwa.
Thanks for watching SAVP TV.